Jambo tena. Mimi ninajua kuna wengine wananijua, wengine hawanijui, lakini jina langu naitwa Mheshimiwa Musa Sirma, mbunge wa Eldama Ravine. Tumekuwa na nyinyi kwa muda, nimetembea Dago na nataka nishukuru sana mbunge wenu Beatrice Elachi, na nyinyi hamukuenda kando. Huyu mama ni mwenyewe, si ndio? Yeye anatosha, atoshi? Basi na leo tena tuko na women rep wenu wa Nairobi, eh? Women rep, mimi nimejua yeye kwa muda mrefu akiwa mwanabiashara. Sikujua tutakutana, nilikuwa bunge tayari na yeye alikuwa biashara, si ndio? Mnajua Dr. Light? Mimi nilikuwa assistant minister ya local government, napitishie maneno siku hizo. Mimi hapana ya juzi nimekula chumvi, eh? So mimi nataka niseme Passaris ni mama ambaye pia anapenda maendeleo na anapenda uhusiano mzuri. Ukiona vile wanakaa na Beatrice, I want to tell you this is the way to go. Katika siasa hakuna uadui, si ndio? Na tunataka wafanye kazi pamoja. Mimi nimekuja hapa siku ya leo, mbunge wenu ametembea kwangu nafikiri mara tatu, na mimi bado kuja hata moja. Nikasema leo lazima niwe hapa, na hata kesho mkiniita nitakuwa hapa, hata mkiamua ile chai ya watoto nikuje, nitakuja, si ndio? Lakini sana sana pia mambo ya sports tukuje tuangalie pamoja. Nimeona leo mama county ametupatia uniform, si ndio? Sasa mnachezea wapi? Si ndio? Tutembee tuone vile mnacheza. Saa zingine mnatumia kama mavazi, mimi sijui, lakini wacha nione ikiwa nini, ikiwa uwanjani mkiendesha mpira. Mimi pia nataka nishukuru chairman wa board Mheshimiwa Olago Aluoch na board yake mzima, CEO ameondoka kidogo. Tuko hapa kuhakikisha kwamba kazi ambayo inafanywa katika constituencies inafanyika vizuri, kwa maana sisi ni wasimamizi. Mheshimiwa Beatrice ni memba wa kamati ambaye mimi ni mwenyekiti, na nataka niseme yeye anafanya kazi nzuri. Vile ninaona hapa, hata mimi sijafanya ya form 4. Sasa unaona yako mbele ameniwahi, sijui nitakimbiaje nifike nipeane mara moja, si ndio? Na nyinyi mkisikia mtu ameenda kotini anataka kuangusha kweli, kuangusha CDF, mnasikiaga aje? Sasa governors wakikuja, Council of Governors wametupeleka kotini, kazi yao wanataka kwanza, walituambia tubadilishe. Unaona hii maneno ya mpira, si ndio tulikuwa na pesa ya sports, wamesema hiyo ni kazi ya county. Nyinyi mmenunuliwa uniform, alafu walichukua wapi hiyo pesa, eh? Sasa wananyang'anya sisi, alafu wanaenda wanakula. Itakuwaje hiyo? Si ndio afadhali ilikuwa sisi tunaweza kufikisha. Unatafuta mwenye kufikisha au ambaye anakula, si ndio? So mimi nataka niwaambie Council of Governors, do your work, kwa sababu hatujaona hata nyumba kama hii moja imejengwa, hatujaona shule ambayo imejengwa, hatujaona hata toilet, waje hata hii maklasi ile imejengwa na kaunti yao ni mshahara na vitu ya kujaza wapi? Nafikiri kama ningekuwa huko tumbo yangu ingekuwa sasa saa hii iko hapa, lakini saa hii bado sijui nitafanya nini, lakini nitajaribu sana.
So mi nataka niwaambie hii maneno ambayo inaendelea, we want everybody akuwe accountable kwa kazi ambaye anapewa, kwa sababu kama wewe hujui kazi ambayo ulipewa, kazi yako ni kwenda kotini, basi enda kaa kotini, wachana na mambo ya wananchi. Kwa maana sisi tunataka kujenga mashule, tunataka kujenga watoto ambao wako kwa shule walipie fees, na tuweze kuhakikisha kwamba hata usalama wenu ambao mko nayo. Sisi tunafanya kazi na provincial administration. Nikiona machiefs hapa naona ni mzuri. Nyinyi muweke heshima, mfanye kazi na mbunge wenu, kwa sababu hawa ndio wataweza. Hata police station sisi tunajenga hata kwa polisi. Hata saa hii tulikuwa tunatoka polisi tunaambia, unajua tengenezeni masel, kwa maana hata saa zingine sisi tunakuaga nini, hata sisi si ndio? Si ndio?